Forgive.
Pia tunasamehe,
Not because we cannot revenge.
sio kwa sababu hatuwezi kulipiza kisasi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But we forgive because there is power of Christ in us.
Lakini tunasamehe kwa sababu ipo nguvu ya Kristo ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Without the power of Christ in you,
Bila hiyo nguvu ya Kristo ndani yetu ni ngumu sana kusamehe.
it is hard to forgive. It is hard to forgive.
Ni ngumu kusamehe.
But this morning, as we celebrate the Holy Spirit, it is my prayer that the Holy Spirit may convince you.
Lakini asubuhi ya leo tunaposherehekea Roho Mtakatifu, ni maombi yangu kwamba Roho Mtakatifu akushawishi
You forgive your friends.
ili uweze kusamehe marafiki,
You forgive those who offended you.
ili usamehe wale waliokuudhi.
Hallelujah. We have been living with grudges in our hearts.
Haleluya. Tumekuwa tunaishi na visasi ndani yetu na maumivu.
Hallelujah. We have been living with grudges in our hearts.
Tumekuwa tunaishi na vinyongo ndani yetu.
The fact that we come to church every day,
Ile swala kwamba tunakuja kanisani kila siku,
we have those people who will tell you,
kuna wale watu ambao watakwambia
and even if I go to church, I am not going to forgive.
hata kama nikienda kanisani sitaweza kusamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of what that person did to you.
Kwa sababu ya kile kitu ambacho mtu amekutendea.
It is true that that person offended you. It is bad, and everyone know that what he did to you is not right.
Na ni kweli kwamba huyo mtu amekuudhi na kabisa inajulikana kwamba kitu alichokufanya kwako ni kibaya.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning, I pray that the Holy Spirit
Asubuhi ya leo ninaomba kwamba Roho Mtakatifu aweze kushawishi moyo wako ili uweze kuachilia.
may convince your heart that you may let it go. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Why do we need to forgive?
Kwa nini tunahitaji kusamehe?
We need to forgive so that we may be healed.
Tunahitaji kusamehe ili na sisi tuweze kuponywa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, today is a very special day in our Christian calendar.
Leo ni siku ya muhimu sana katika kalenda yetu ya Kikristo.
Yeah, we are celebrating the Holy Spirit.
Tunasherehekea Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, before I continue, let me pray.
Kabla hatujaendelea tuombe.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu,
the name above all other names,
jina lililo juu ya majina yote,
we bow before you, O Father.
tunanyenyekea mbele zako e Baba.
We thank you, Lord, because you have been with us since morning.
Tunakushukuru kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi.
We thank you for your grace and favor.
Tunashukuru kwa neema na kibali.
We thank you for your anointing.
Tunashukuru kwa upako wako.
Dear Lord, I'm just a piece of clay, O Father. I pray this morning that you may minister to us in your own way.
Ninaomba Bwana asubuhi ya leo ukapate kutuhudumia kwa njia yako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I am going to take one of the shortest time.
Ninaenda kuchukua muda mfupi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we teachers, we know how to maximum time.
Kwa sababu sisi walimu tunajua kwenda na muda.
Hallelujah.
Haleluya.
As we are celebrating the Holy Spirit today,
Tukiwa tunasherehekea Roho Mtakatifu leo,
there is something that the Lord has put in my heart,
kuna kitu ambacho Mungu ameweka katika moyo wangu,
and I feel we need to share together.
na nina imani kwamba nataka kushirikishana pamoja na nyinyi.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, when the Lord saved us,
Bwana alivyotuokoa,
there are some things that we were promised.
kuna vitu ambavyo alituahidi.
Hallelujah.
Haleluya.
And I remember the day I got born again.
Mimi nakumbuka siku ambayo niliokoka.
For sure, I remember, I wish that I may die that day,
Hakika nilitamani ile siku ningekufa,
so that I may just go to heaven directly.
ili kwamba niweze tu kwenda mbinguni moja kwa moja,
Because I was holier than thou.
kwa sababu nilikuwa mtakatifu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the Lord saved us and kept us in this world.
Lakini Bwana alituokoa na akatuweka katika ulimwengu huu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are living in a world which is full of challenges.
Tunaishi katika ulimwengu ambao una changamoto nyingi.
How I wish
Vile ninavyotamani
that we Christian, we may live ourselves
sisi Wakristo tuweze kuishi wenyewe, kwa sababu sisi tunajuana wenyewe, lakini haiwezekani.
because we know each other. But it is very impossible. We are living with different people.
Tunaishi na watu tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
In our workplaces, in our churches, and we meet different people.
Sehemu zetu za kazi, kanisani, na tunakutana na watu tofauti.
So we live in a world
Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu
whereby we need to show our Christianity.
ambapo tunatakiwa kuonyesha Ukristo wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And in this world, we encounter various problems.
Na katika ulimwengu huu tunakutana na matatizo mbalimbali,
We are being annoyed every now and there.
tunaudhiwa hapa na pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me bless the Lord for my translator. You are very good. Thank you. Barikiwe sana. Amen. May God bless you so much. We live in a world where we meet different people
Tunaishi katika ulimwengu ambao tunakutana na watu tofauti
and we get different challenges.
na tunakutana na matatizo mbalimbali,
And without the grace and favor of God,
lakini kwa sababu ya neema na kibali cha Mungu,
without the grace and favor of God, without,
bila neema na kibali cha Mungu
we may not even inherit the kingdom of God.
tunaweza hata tusirithi ule ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We need grace, we need favor.
Tunahitaji neema na tunahitaji kibali.
Hallelujah. As we are celebrating the Holy Spirit today,
Haleluya. Kwa hiyo tukiwa tunasherehekea Roho Mtakatifu leo,
there is one thing that I want the Holy Spirit to help us today.
ninatamani kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu atusaidie leo.
Hallelujah.
Haleluya.
24th May 2026.
Tarehe 24 mwezi wa 5 2026,
I'm requesting and I'm praying this afternoon
ninaomba mchana wa leo
that the Holy Spirit may give us the power to forgive.
kwamba Roho Mtakatifu atupe nguvu ya kusamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning I have simple message to you.
Asubuhi ya leo nina ujumbe mwepesi kwa ajili yenu
The power of forgiveness.
ambao ni nguvu ya kusamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
We Christians, as I said before, that we are living with different people.
Sisi Wakristo, kama nilivyosema mwanzo kwamba tunaishi na watu tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
And in almost every day,
Na mara nyingi siku zote tunaudhiwa.
we get offended. Hallelujah.
Haleluya.
We get offended, and sometimes we even offend others.
Tunaudhiwa na wakati mwingine pia tunaudhi au kukwaza wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning, my message, forgiveness.
Asubuhi ya leo ujumbe wangu msamaha.
Power of forgiveness.
Nguvu ya msamaha.
Power of forgiveness.
Nguvu ya msamaha.
What is forgiveness?
Msamaha ni nini?
The Bible says, before I read the Bible, I want to define what forgiveness is.
Biblia inasema, lakini kabla hatujasoma maandiko nataka kutafsiri maana ya msamaha.
Forgiveness means
Msamaha unamaanisha
an intentional decision to let anger go.
ni uamuzi binafsi wa kuachia hasira iende.
Hallelujah. Good. It also means
Pia inamaanisha
the act of pardoning an offender.
ni kitendo cha kumsamehe aliyekuudhi.
Hallelujah.
Haleluya.
I'll repeat again.
Nitarudia tena.
Forgiveness means
Msamaha unamaanisha
the act of pardoning an offender.
ni kitendo cha kumsamehe aliyekuudhi.
Forgiveness literally means
Kwa hiyo msamaha unamaanisha
to let go.
kuachilia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Forgiveness means
Msamaha unamaanisha kuachilia.
to let it go. Christians, my fellow Christians,
Wakristo wenzangu,
forgiveness is not easy.
msamaha sio rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to make it very clear.
Nataka niweke sawa hii.
Forgiveness, it is not easy without the Holy Spirit.
Msamaha sio rahisi bila ya Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Again, we Christians, we need to forgive each other,
Narudia tena. Sisi Wakristo tunatakiwa kusameheana,
not because what the person did is right.
sio kwa sababu kile ambacho mtu amefanya ni sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
When I decide to forgive,
Ninapoamua kusamehe,
it is not that I am happy with what you did to me.
sio kwa sababu ninafurahia kile ambacho umenitendea.
Number two, we also forgive.
Namba mbili, pia tunasamehe
Not because we cannot revenge.
sio kwa sababu hatuwezi kulipiza kisasi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But we forgive because there is power of Christ in us.
Lakini tunasamehe kwa sababu ipo nguvu ya Kristo ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Without the power of Christ in you,
Bila hiyo nguvu ya Kristo ndani yetu ni ngumu sana kusamehe.
it is hard to forgive. It is hard to forgive.
Ni ngumu kusamehe.
But this morning, as we celebrate the Holy Spirit, it is my prayer that the Holy Spirit may convince you.
Lakini asubuhi ya leo tunaposherehekea Roho Mtakatifu, ni maombi yangu kwamba Roho Mtakatifu akushawishi
You forgive your friends.
ili uweze kusamehe marafiki,
You forgive those who offended you.
ili usamehe wale waliokuudhi.
Hallelujah. We have been living with grudges in our hearts.
Haleluya. Tumekuwa tunaishi na visasi ndani yetu na maumivu.
Hallelujah. We have been living with grudges in our hearts.
Tumekuwa tunaishi na vinyongo ndani yetu.
The fact that we come to church every day,
Ile swala kwamba tunakuja kanisani kila siku,
we have those people who will tell you,
kuna wale watu ambao watakwambia
and even if I go to church, I am not going to forgive.
hata kama nikienda kanisani sitaweza kusamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of what that person did to you.
Kwa sababu ya kile kitu ambacho mtu amekutendea.
It is true that that person offended you. It is bad, and everyone knows that what he did to you is not right.
Na ni kweli kwamba huyo mtu amekuudhi na kabisa inajulikana kwamba kitu alichokufanya kwako ni kibaya.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning, I pray that the Holy Spirit
Asubuhi ya leo ninaomba kwamba Roho Mtakatifu aweze kushawishi moyo wako ili uweze kuachilia.
may convince your heart that you may let it go. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Why do we need to forgive?
Kwa nini tunahitaji kusamehe?
We need to forgive so that we may be healed.
Tunahitaji kusamehe ili na sisi tuweze kuponywa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I need to forgive you so that I may be healed.
Nahitaji nikusamehe wewe ili na mimi niweze kuponywa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen.
Sikiliza.
Example,
Mfano,
somebody has offended you
mtu amekuudhi
and you hold grudges with him or her.
na unabeba kinyongo juu yake.
Who is suffering?
Nani ambaye anaumia?
It is who hold the grudge.
Ni yule ambaye amebeba iko kinyongo.
Hallelujah. If you see him coming, you feel like you don't want to see him.
Haleluya. Ukimwona anakuja,
You need to take another direction.
unabadilisha njia kwa sababu unakuwa hutaki hata kumuona.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of the anger in you.
Kwa sababu ya ile hasira na kinyongo ndani yako.
But maybe the person, maybe he knows or he doesn't know.
Na mara nyingine kwamba huyo mtu anaweza kawa anajua au hajui.
But the one suffering,
Lakini yule ambaye anaumia
the person holding the grudge.
ni yule mtu ambaye amebeba kinyongo.
Hallelujah. The one who is not sleeping at night
Haleluya. Yule mtu ambaye halali usiku
is who holds the grudge.
ni yule aliyebeba kinyongo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Anger is very bad.
Hasira ni mbaya sana.
My friend, if you in anger, you can't even sleep at night.
Rafiki yangu, unajua ukiwa na hasira hata usiku hauwezi kulala.
You may walk at midnight talking yourself,
Unaweza ukatembea usiku wa manane unazungumza mwenyewe, kufikiria ni kitu gani utamfanyia huyo mtu.
thinking of what to do to that person. Hallelujah.
Haleluya.
This morning,
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo,
I know in one way or the other,
ninajua kwa njia moja au nyingine
we have those who have offended you.
kuna wale ambao wametuudhi.
Hallelujah.
Haleluya.
They did wrong things to you,
Walikufanyia vitu vibaya,
for they think it was their right.
lakini wao wanadhani kwamba ilikuwa haki yao kufanya hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning, we need to forgive them.
Asubuhi ya leo tunahitaji kuwasamehe.
We need to forgive them so that we may be healed.
Tunahitaji kuwasamehe ili pia hata sisi tuweze kuponya.
Did you know?
Je, ulijua
We have many people who are sick, literally sick.
kuna watu ambao wanaumwa
Pressure, malaria, heart attack, because of unforgiving heart.
pressure, malaria, mshtuko wa moyo, lakini kwa sababu ya moyo usio wa kusamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of unforgiving heart.
Kwa sababu wa moyo usiosamehe,
Somebody holds a lot of things in his or her heart.
mtu anabeba vitu vingi katika moyo wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Until he or himself find himself sick.
Mpaka huyo mtu anajikuta sasa anaumwa.
Hallelujah. He can't talk because he's seriously angered.
Haleluya.
Hawezi kuongea kwa sababu ana hasira sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This morning, we need to let go what has offended us.
Asubuhi ya leo tunahitaji kuachilia kila kitu ambacho kimetuudhi.
Hallelujah.
Hallelujah.
For you to manifest, for the Holy Spirit to manifest himself in you,
Ili Roho Mtakatifu aweze kujidhihirisha ndani yako,
you need to let your heart open.
unahitaji kuachilia moyo wako uwe wazi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Church, this morning, we need to forgive each other.
Kanisa, asubuhi ya leo tunahitaji kusameheana.
Why do we need to forgive one another?
Kwa nini tunahitaji kusameheana?
Somebody to read for me the book of Matthew chapter 18,
Tufungue kitabu cha Mathayo sura ya 18
verse 22.
na ule mstari wa 22. Mathayo sura ya 18 mstari wa 22. Biblia inasema, Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70.
Continue.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
Continue.
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Bali wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea ninyi, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Amen. Can you also read the book of Ephesians chapter 4 verse 31?
Tuangalie tena kitabu cha Waefeso.
Chapter 4 verse 31.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 na 32.
Celestina.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says we need to forgive each other just as Christ did to us.
Biblia inasema tunahitaji kusameheana kama vile ambavyo Kristo alitutendea.
Hallelujah.
Haleluya.
We were unworthy before.
Tulikuwa hatustahili mwanzo.
We were very wicked.
Tulikuwa watu wabaya sana.
But Christ forgave us.
Lakini Kristo alitusamehe.
Just as he did,
Kwa hiyo kama vile ambavyo alivyofanya,
we should also forgive one another.
na sisi pia tunatakiwa tusameheane sisi kwa sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to forgive one another just as Christ did to us.
Tunatakiwa kusameheana sisi kwa sisi kama Kristo alivyotutendea sisi.
And he also said that we need to forgive each other as many times as we can.
Na pia anasema kwamba tuendelee kusameheana mara nyingi kadri itakavyokuwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We need to say sorry.
Tunahitaji kusema samahani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We Christians, some of us
Wakristo wengine
have left the work just because they cannot say sorry.
Wengine wameacha hadi dunia kwa sababu tu hawawezi kusema neno samahani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Marriages have been broken because they don't want to forgive each other.
Ndoa zimevunjika kwa sababu tu watu hawataki kusema samahani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have those who come to church every day.
Tuna wale ambao wanakuja kanisani kila siku,
But when they go back to their houses, they don't talk as spouse.
lakini watakaporudi nyumbani kwao hawaongei kama wanandoa.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning, this morning, as we embrace the Holy Spirit,
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tunapokuwa tunamshikilia huyu Roho Mtakatifu,
we need to forgive each other as married men and women.
tunahitaji kusameheana sisi kwa sisi kama wanandoa.
We need to forgive each other.
Tunahitaji kusameheana kama watu wa kanisa moja.
As church members, we need to forgive each other.
Tunahitaji kusameheana.
There are those who haven't left the ministry because so and so offended them.
Kuna wale wameacha huduma kwa sababu mtu fulani na fulani amewaudhi.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning, we need to forgive each other.
Asubuhi ya leo tunahitaji kusameheana.
There are those who have left praise and worship team because they have been offended.
Kuna wale ambao wameacha kuimba kwa sababu watu fulani wamewaudhi.
This morning, show yourself that you're a real Christian,
Asubuhi ya leo jionyeshe mwenyewe kwamba kweli wewe ni Mkristo halisi na kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako kwa kusamehe.
that the Holy Spirit is in you by forgiving. Hallelujah.
Haleluya.
The strongest person in the world
Mtu mwenye nguvu zaidi duniani
is who forgive.
ni yule ambaye anaweza kusamehe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Even if it is worse,
Hata kama ni mbaya, hata kama ni mbaya, wewe samehe.
even if it is worse, forgive. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Please, this morning, may the Holy Spirit help you to forgive.
Na tafadhali sana asubuhi ya leo naomba Roho Mtakatifu atusaidie wote tuweze kusamehe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, somebody can do something to you.
Unajua mtu anaweza akakutendea kitu.
Personally, I speak myself.
Mimi mwenyewe najiongelea mwenyewe.
I'm a good forgiver.
Mimi ni mtu ambaye ninasamehe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't know how to hold grudges.
Sijui jinsi ya kushikilia vinyongo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yani, I can't.
Siwezi.
And it has helped me a lot.
Na hiyo imenisaidia sana.
Some years back,
Miaka mingi iliyopita
I once lived with my close relative.
niliwahi kuishi na ndugu zangu wa karibu sana.
One mother, one father.
Baba mmoja, mama mmoja.
One day,
Siku moja
he did to me something,
akanifanyia kitu,
and all those whom we were staying with
na wale wote ambao tulikuwa tunaishi nao
thought that I will never go back to him.
walidhani kwamba sitaweza kumrudia tena.
In our culture, I am a Luo, by the way. Sisi ni Wajaluo. Amen? No Luos, in our culture, if somebody just beat you with a mwiko,
Wajaluo katika tamaduni zao, kama mtu akikupiga na mwiko
that is, you are cursed.
kwamba wewe umelaaniwa.
Amen? But I don't know what happened. We disagree, and he threw everything. My clothes, by then I was not working. He sent me out of his house.
Lakini katika iko kipindi sasa alinifukuza, akatupa nguo zangu na akanitupa nje ya nyumba yake.
And I had nowhere to sleep.
Na sikuwa na sehemu yoyote ya kulala.
Amen?
Amen.
I had to call one of my friends who used to stay at Kiaraka.
Nikampigia rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anakaa Kiaraka,
I had to go and take cover at his house.
na ikanibidi niweze kwenda kukaa huko kwake.
When I left that evening,
Nilivyoondoka ile jioni,
when she went to take bath,
alipokuwa ameenda kuoga,
she slid
akateleza
and she broke one of her thighs.
na akavunjika huku kwenye paja.
Amen? So the husband called me.
Kwa hiyo mume wake akanipigia,
By then, she had been admitted at Rabininsia.
na wakati huo alikuwa amelazwa Rabininsia,
That your sister broke her leg and she's in the hospital.
kwamba dada yako amevunja mguu na yuko hospitali.
And we had a great commotion. Yani vituko vituko kweli, yani kafukuza kanifukuza. Haki ya Mungu. So at that night,
Kwa hiyo usiku ule
I had to tell my friend that aliyenifukuza amelazwa. I went to him crying.
nikaenda kwa yule rafiki yangu huku nalia
But I said, please, just give me 5,000.
kwamba naomba tu nisaidie 5,000 ili niweze.
Niende hospitali. Amen. The neighbors who saw me Who saw us when we were fighting,
Kwa hiyo wale majirani ambao walishuhudia wakati tunapiga,
when they saw me praying to him, to her, sorry, they say, "Hey, we kijana na roho ya ajabu kweli, aliyekufukuza hivi ndio umekuja kumwombea?"
walipokuwa wananiona namuombea,
Nasema, "I can't, I can't, I can't." I want to tell you, my fellow Christians,
nataka niwaambie Wakristo wenzangu, tunahitaji kusameheana.
we need to forgive each other. Forgiveness is not easy, but we need to do it because we are Christians and we are born again.
Msamaha sio rahisi, lakini tunahitajika kufanya hivyo kwa sababu ni Wakristo tuliookoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us show high level of maturity by forgiving.
Unatengeneza ukuaji mkubwa sana pale ambapo unakuwa umesamehe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And you did it for the honor and the glory of God.
Na lakini unafanya yote haya kwa ajili ya utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, I'm telling you, we don't forgive kwa sababu hatuwezi kulipa kisasi.
Sikiliza.
Praise the Lord. Lakini tunasameana ili jina la Yesu itukuzwe. Hallelujah. We forgive each other so that Lord be glorified in us.
Lakini tunasameheana ili Mungu aweze kutukuzwa ndani yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As I said before,
Kama nilivyosema mwanzo,
tunaishi tunakwazika kila siku, hata kwenye kazi zetu tunakwazika kila mara, lakini kama huwezi kusamea, if you cannot forgive,
kama hauwezi kusamehe
utahama makanisa mengi, utahama kazi, hata you won't even get where to live.
na hautopata hata sehemu ya kuishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because vikwazo viko vingi everywhere. Hallelujah.
Amen.
This morning, may God give us grace to forgive.
Asubuhi ya leo Mungu atupe neema ya kusamehe.
We have levels of forgiveness.
Tunazo hatua nyingi za msamaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Number one, you need to forgive yourself.
Ya kwanza, unahitaji kujisamehe mwenyewe.
Self-forgiveness.
Msamaha binafsi.
You know, there are some people,
Unajua kuna watu,
there are some things they did long time ago,
kuna vitu ambavyo walikwisha kuvifanya muda uliopita,
and you cannot change them.
na huwezi kubadilisha,
You still hold it to yourself.
bado unayabeba wewe kwako mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot rectify the past.
Hauwezi kuangalia tena nyuma.
You cannot rectify the past. You cannot solve the past.
Hauwezi kushughulika na yale yaliyopita,
But you can solve what is coming tomorrow.
lakini unaweza kushughulika na lile ambalo linakuja kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
One day I met someone,
Siku moja nilikutana na mtu,
just a lady. A lady, a lady.
nilikutana na mwanamke,
Hallelujah. And she was telling me that she failed in Form 4.
na akawa ananiambia kwamba yeye alifeli kidato cha 4,
Hallelujah. And every now and there, that thing is haunting her.
na kila siku, kila itwapo leo, kile kitu bado kinamuumiza.
Hallelujah. But I tell her, please, you cannot rectify that one. You need to move on. What are you going to do to come out from that level?
Lakini mimi nilichokuwa namwambia ni kwamba hauwezi kushughulika na yaliyopita, lakini unaweza kuangalia, je, utafanya nini baada ya hayo yote.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
There are those who are, before they were born again,
Kuna wale ambao kabla hawajaokoka walitoa mimba,
they had abortion. Hallelujah. They went to waganga wa kienyeji. But this morning, forgive yourself.
lakini asubuhi ya leo jisamehe wewe mwenyewe.
Do not allow the sin to haunt you again.
Usikubali ile dhambi iweze kukuwinda tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says, those who are in Christ, you are made new.
Kwa sababu Biblia inasema wale walio ndani ya Kristo, wewe umefanyika kiumbe kipya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Christ has forgiven you.
Kristo amekusamehe wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Believe it.
Amini hiyo.
Believe it.
Amini hiyo.
Believe it.
Amini.
Don't allow your past sin to haunt you.
Usikubali vitu vyako vya zamani vikuwinde.
Hallelujah.
Haleluya.
Forgive yourself because you are a winner.
Jisamehe mwenyewe kwa sababu wewe ni mshindi.
Bishop has just said, we are conquerors.
Bishop amesema kwamba sisi ni zaidi ya washindi.
Hallelujah.
Haleluya.
Please forgive yourself.
Tafadhali jisamehe mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Forgive yourself.
Jisamehe mwenyewe.
Forgive yourself.
Jisamehe mwenyewe.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
The Bible says that those who received him, they were given power and grace to become the children of God.
Biblia inasema kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo na neema ya kufanyika watoto wa Mungu.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Don't allow Satan to haunt you.
Usikubali shetani akuwinde.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Forgive yourself.
Jisamehe mwenyewe.
Haijalishi hata kama ulienda wapi, it's enough. The Lord has forgiven you.
Inatosha, Mungu amekwisha kukusamehe.
Believe it.
Amini.
Hallelujah.
Haleluya.
Again, we need to forgive each other.
Tena tunahitaji kusameheana.
We need to forgive each other among ourselves as Christians.
Tunahitaji kusameheana sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi kama Wakristo.
Let us even forgive our parents.
Tusamehe pia wazazi wetu.
We have those people, they don't even call their parents because of what they did to them.
Tunao wale watu hawawapigii hata wazazi wao kwa sababu ya vitu ambavyo waliwafanyia.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning, this morning, forgive them.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, wasamehe, wasamehe, wasamehe hata watoto wako wenyewe.
Forgive even your own children. Hallelujah. Kuna wazazi hawasemani na watoto wao kwa sababu ya moja mbili tatu, japo anakuja kanisani leo asubuhi ili Roho Mtakatifu iweze kufanya kazi ya ndani yako, mwachilie. Hallelujah. Hallelujah. We need to forgive them.
Tunahitaji kuwasamehe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
At our workplaces, let us forgive.
Sehemu zetu za kazi tusamehe.
In our church, let us forgive.
Kanisani kwetu tusamehe.
In praise and worship team, let us forgive each other.
Katika praise and worship tusameheane sisi kwa sisi.
Hata kama kiongozi ya praise and worship team alisema kwamba huna sauti nzuri, msamehe. Haleluya. Tunao watu walisusa kuimba, kwamba amesema mimi sina sauti. Ati, no. Please, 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 the Lord can make you have a good voice. Hallelujah.
Samehe kwa sababu Bwana ana uwezo wa kutengeneza sauti yako.
Aliyesema una sauti mbaya ni yeye, sio Mungu. Haleluya. Isikufanye uache kanisa. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wengine waliacha kuja kanisani kwa sababu aliumwa siku moja, mchungaji amtembelea. Please samea, just forgive. Haleluya. Kwa sababu uliumwa, mama mchungaji akupigia simu, ukija ukimsalimia unamsalimia kinyonge nyonge. Leo please just forgive, let it go. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ili Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ndani yako, lazima wewe upone. Praise the Lord. You know, we have those who even hold grudges with God. Yani anachukia mpaka Mungu. Kwa sababu kuna jambo umeomba mara kwa mara Mungu hajatenda, unaishikilia. Oh, this morning please let the Holy Spirit help you. Just let it go in the name of Jesus.
Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuachilia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Finally,
Ya mwisho,
please forgive ili wewe upone.
samehe ili na wewe uweze kupona.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I have a testimony.
Nina ushuhuda.
Just simple, then I finalize. In the year 2024,
Mwaka 2024
it was December.
mwezi wa 12,
As Bishop said, I'm a teacher by profession.
kama Bishop alivyosema kwamba kwa taaluma mimi ni mwalimu,
There is a parent
kuna mzazi
whom I used to know him before.
ambaye nilikuwa nikimjua kabla.
He stayed at Mapinga around Snake Park. If you're going on, those who have been to Mapinga, if you are on your way to Tungutungu, between Tungutungu and Undindivu.
ambao anakaa maeneo ya Mapinga.
This man used to work somewhere, I don't want to mention,
Huyo mtu alikuwa akifanya kazi sehemu
and he used to have a lot of money.
na alikuwa na pesa nyingi.
By then, he had one beautiful wife with 6 children.
Na alikuwa na mke na watoto wazuri 6.
I know the two who studied at our school.
Ninawajua wawili ambao wanasoma shule ninapofundisha.
So, before, he used to come to school on a daily basis. He used to bring the children every now and there.
Kwa hiyo katika kipindi hiko alikuwa anawaleta watoto kila siku,
But apparently, he disappeared.
lakini ghafla akawa amepotea.
So one day, while I was at my house,
Siku moja nilipokuwa nyumbani kwangu
I got a call.
nikapokea simu.
Teacher, how are you?
Hey, mwalimu unaendeleaje?
Mimi ni Baba so and so. Baba Lorin. Sorry, let me just say the name. Baba Lorin.
Mimi ni Baba Lorin.
Uko wapi? I told him, I'm at home. Can you come at my house?
Nikamwambia niko nyumbani. Unaweza kuja nyumbani kwangu?
Sema, okay, I'll check.
I'll come on Saturday
Nikamwambia kwamba nitakuja Jumamosi kama saa 10.
at around 4. Akaniambia usijali kuhusu nauli, nitakuchukia hata bodaboda kulete. Sema sawa, fine. Ilivyofika that Saturday, I left at around 3.
Ilivyofika hiyo Jumamosi nikaondoka kama saa 9
I called him, I'm coming.
na nikamwambia kwamba nakuja.
When I went to his house,
Nilipofika nyumbani kwake,
first, a lot of procedure, watchmen. He told them, there is someone coming, please just open for him the gate.
kwa hiyo kulikuwa na vipengele vingi, walinzi, lakini akamwambia kwamba amwachie aingie.
I found him. He told me, just come to the bedroom.
Na akamwambia kwamba aje chumbani.
He told me, just come direct to the bedroom.
Na akamwambia kwamba uje moja kwa moja chumbani.
I was a little bit scared.
Nikaogopa kidogo
Teacher, njoo usiogope. I found him lying on the bed.
na nikamkuta amelala kitandani.
He had pressure and almost stroke one side.
Alikuwa na pressure na pia kama upande mmoja ulikuwa paralyzed.
I was shocked to see him because before he was kabonge kidogo.
Na nilishtuka sana kwa sababu kabla ya hapo alikuwa na mwili.
But by then he was not, he was normal.
Lakini kwa wakati huo nilivyomuona alikuwa kawaida.
He began telling me what happened.
Na akaanza kuniambia yaliyotokea.
Told me it was family issue with the wife, and even the wife left him.
Akaambia kwamba kulikuwa kuna mambo mengi ya familia, pia hata mke wake alikuwa amemwacha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And he was at home himself with the workers.
Na alikuwa nyumbani peke yake na wafanyakazi.
It was not easy.
Haikuwa rahisi.
I asked him, what about the children? He told me, hey, mwalimu, kaondoka na watoto wote.
Nikamwambia hivi vipi kuhusu watoto? Akasema ameondoka pia na watoto.
My God, how do I help here?
Mungu wangu. Je, ninasaidia nini hapa?
And a lot of sensitive issues.
Na vitu vingine nyeti sana.
I told him, we need to talk.
Nikamwambia kwamba tunahitaji kuzungumza.
My first question, unampenda Mama Lorraine?
Swali langu la kwanza
And I asked him, unampenda your wife?
nikamuuliza, je, unampenda huyo mke wako?
Asema kwa kiasi, kwa sababu kutokana na alichonifanyia sina hamu tena. I remember nilifika pale saa 9 jioni, lakini nilitoka saa 4 usiku. He was narrating, tunaomba, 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 tunaomba ili what was in moyo wake itoke.
Kwa hiyo alipokuwa anaendelea kusimulia, tunaomba tunaomba, ila yote alifanyika ili tu yote katika moyo wake yaweze kutoka.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, somebody who is aged, kuona mzee anatoa machozi sio rahisi. Hallelujah. But we prayed.
Lakini tuliomba.
I told him, kwanza leave alone the wife, achana na mke, mimi nataka wewe upone kwanza.
Kwa hiyo nikamwambia kwamba achana kwamba na hizo habari za mke wako kwanza, nataka wewe kwanza mwenyewe upone.
Yaani wewe, please, can you deal with your heart? Deal with your heart. Hebu naomba moyo wako ipone ili usimame tena. Teacher, sio rahisi. Ni kilichobaki watanirusha tu moshi huko. Sema hapana, hautakufa kwa jina la Yesu. Haufi leo. Cha kwanza, hebu anza kusamea. Anza, anza, hata kama ni machungu kiasi gani. It is, yani machungu. If he's narrating, you feel like you need to close your ears.
Akiwa anasimulia hivyo unahitaji hata kufunga masikio kwa sababu yanaumiza.
Please. Because it is paining. But I told him, please, let it go so that you may be healed.
Lakini nilikuwa namwambia kwamba aachilie ili na yeye aweze kupona.
Hallelujah.
Haleluya.
We prayed.
Tuliomba
Around 10
saa 4 usiku hapo.
usiku, he was a little bit able to walk from the bedroom mpaka sitting room.
Akawa na uwezo hata kutembea mwenyewe kutoka alipokuwa chumbani mpaka sebuleni.
Hallelujah. Akaniambia, teacher, angalau nasikia nyepesi kidogo. I told him, please, kula. I had to go there like one full week.
Kwa hiyo ikabidi niweze kwenda kule karibia wiki nzima.
But my message, let it go, let it go. I told him,
Lakini ujumbe wangu siku zote hizo ilikuwa ni kuachilia.
mengine utayapata tu, tushughulike na afya yako. Hallelujah. Yatakuja tu, hata kama ameondoka 1, 2, 3, I know they are paining. Lakini let us deal with your heart.
Kwa hiyo Nikamwambia kwamba najua hayo yaliyotokea yanaumiza, lakini nataka kwanza nishughulike na moyo wako.
I thank God as I speak today.
Ninamshukuru Mungu ninavyozungumza.
They are united. They forgave each other.
Wameunganika tena na walisameheana.
Hallelujah. I want to tell you, any broken marriage, begin by forgiving.
Haleluya. Nataka nikwambie, kila ndoa iliyovunjika inaanza kwa kusameheana.
Hallelujah.
Haleluya.
Any broken relationship, please forgive one another, so that as we embrace the Holy Spirit,
Mahusiano yaliyovunjika, msameheane ninyi kwa ninyi, ili tukiwa tunashikilia huu uwepo wa Roho Mtakatifu, haleluya, tuweze kupona katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu, katika jina la Yesu.
hallelujah, we may be healed in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Let it go what is in your heart.
Acha itoke hiyo yote iliyo katika moyo wako, achilia katika jina la Yesu.
Let it go in the mighty name of Jesus. Let your family be healed.
Acha familia yako ipone.
Hallelujah. We have those family which are in wrangles.
Haleluya.
Tuna familia ambazo zimevunjika, baba mama hawaongei. Leo Mungu amekupa ujumbe hii, tumia to make them come together in the name of Jesus.
Tumia ujumbe huu kufanya familia yako na watu wote waweze kurudi tena pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us forgive each other in the name of Jesus.
Acha tusameheane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. May the Lord give you grace to forgive.
Bwana akupe neema ya kusamehe.
May the Lord give you favor to forgive.
Bwana akupe kibali cha kusamehe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I know it is tough, but today, let the Holy Spirit help you to forgive.
Ninajua kwamba ni ngumu, lakini leo acha Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kusamehe.
Let us rise up on our feet in the name of Jesus.
Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.